Gilly Bonny Online TV.
Iko vita kubwa zaidi ambayo nyinyi wakina mama mnapaswa muwe mstari wa mbele kwenye kazi hii. Mnajua miongoni mwenu wengi katika uchaguzi wa mwaka 2020 CHADEMA tulisimamisha wakina mama zaidi ya 60 kwenye majimbo ambao kama isingekuwa uporaji wa haki, wanawake peke yake bila viti maalum, bila wanaume, tungekuwa na wabunge zaidi ya 60 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunayo vita muhimu sana kama nchi ya kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na tume huru ya uchaguzi, na kazi ya kulisimamia jambo hilo. Leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021, pamoja na kuwa ni jukumu la nchi na ni jukumu la chama, wanawake wa CHADEMA chukueni wajibu huu, muwe mstari wa mbele kwa sababu mnaweza, mmeshaonyesha mfano. Lipo jukumu lingine la pili ambalo ni vyema mkalichukua, na jukumu hili linatokana na sera yenu wanawake wa CHADEMA, sera ambayo inaeleza wanawake wa CHADEMA mna vipaumbele gani vya kusimamia kwa ajili ya mustakabali wa wanawake kabla hatujaingia madarakani na CHADEMA ikiwa madarakani, kwenye uchumi, kwenye huduma za kijamii na kwenye mambo yote ya msingi. Lakini kwa hali ambayo nchi yetu imepitia, urais wa kifalme na madhara yake kwenye uchumi wa nchi na maendeleo ya kijamii, hata baada ya kuingia rais mwingine tena mwanamke mwenzenu mama, bado dalili zinaonyesha bayana kwamba bila mabadiliko makubwa ya kimfumo yatakayohusisha kupata katiba mpya ya nchi yetu, Tanzania haiwezi kufika kwenye mstari wa maendeleo tunaotarajia. Sasa kwa hali hiyo na dalili hizo zimeonekana wazi hata katika hoja yenu mnaoizungumza ndani ya sera yenu ya wanawake wa CHADEMA ya usawa wa kijinsia katika uteuzi. Ukiangalia uteuzi wa baraza la mawaziri, ukiangalia uteuzi wa makatibu wakuu, ukiangalia uteuzi wa wakuu wa mikoa, ukiangalia uendeshaji wa serikali, maandishi yako wazi kwenye ukuta, pamoja na kuwa kuna rais mwanamke, pamoja na kuwa kuna rais mama, lakini bado wanawake mmewekwa nyuma kwenye uendeshaji wa nchi yetu. Sasa nyenzo ya kutengeneza usawa, nyenzo ya kutengeneza haki, nyenzo ya kutengeneza fursa kwa wote, viongozi mtakawapata leo wana kazi ya sio tu kufikiria kwamba baraza la wanawake wa CHADEMA ni baraza la viti maalumu vya ubunge na udiwani, wajue ni baraza la kazi, kazi ya kutetea wanawake, kazi ya kutafuta tume huru, kazi ya kutafuta katiba mpya ya nchi yetu. Kwa hiyo mnaona uzito wa wajibu ambao uko mbele yenu katika nyakati za majaribu kama hizi, katikati ya usaliti, katikati ya ufisadi, katikati ya rushwa, katikati ya uongo, katikati ya hujuma, katikati ya tuhuma na mambo kama hayo, ni wakati, na hili ni ombi langu kwenu, ni wakati wa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kuwaongoza kwenye kuamua maamuzi ya haki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.